Nyingine ya tatu, neno la uzima, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, neno la Mungu. Mamlaka nyingine ni neno la Mungu. Tukitumia neno la Mungu tunashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Tukitumia neno la Mungu tunashinda vita. Neno la Mungu hasa likiwapo moyoni mwako na ukilitumia kwa namna sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna sahihi ni namna gani? Tumia neno la Mungu kama Yesu alivyotumia neno la Mungu kumshinda shetani. Akaambiwa, yumkini sasa hivi una njaa jamaa, umetoka kufunga siku 40, chukua jiwe hili ligeuze liwe mkate. Akamwambia Bwana, mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Baba. Haleluya! Akamshinda shetani kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Akapandishwa juu ya kinara, akawekwa juu, akaambiwa hivi, sasa jirushe chini kwenye ule mwamba, kwa sababu imeandikwa, Mungu atatuma malaika zake watakuja kukuzuia, wala usijikwae mguu. Yesu akasema ya kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neno. Haleluya. Akamchukua tena akamwonyesha enzi yote, akamwambia unayaona haya, hii yote ni enzi, iko chini ya miliki yangu, iko chini ya utawala wangu. Ninaomba unisujudie mimi ili niweze kukukabidhi yote haya, maana mimi humkabidhi yoyote nimtakaye. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu liko ndani yako, na unaweza kulitumia kwa namna hiyo ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tumia neno la Mungu lililoko ndani ya moyo wako, na sio kulijua tu peke yake, bali ulitumie vizuri. Kuna wakati umetumia neno la Mungu kushinda vita, maana vita sio ugonjwa peke yake, hata ushawishi wa mtu ambaye anataka kuangusha dhambini. Haleluya, haleluya. Zaburi 107 mstari wa 20. Ni mamlaka tatu hizi: ni jina la Yesu, ni damu ya Yesu, ni neno la Mungu. Hizi ndio mamlaka tunazokwenda kuzitumia siku hii ya leo. Ni jina la Yesu, ni damu ya Yesu, ni neno la Mungu. 107:20.
Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake,
Amen. Amen. Hulituma neno lake
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hulituma neno lake ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu limetumwa kwetu, tunalisikiliza Jumatano, tunalisikiliza Ijumaa, tunalisikiliza Jumapili ili lituponye na kutuokoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una amani kwenye neno la Mungu? Sema amina, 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 amina. Uko tayari kupambana, kamanda wa Yesu? Leo ni vita. Haleluya. Amen. Hebu tusome Mathayo 8:8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Haleluya. Tunaenda kupambana vita. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu kama mamlaka tuliyo nayo. Maana neno la Mungu likisema imekuwa. Liko kama mvua inayonyesha, na ikiisha kunyesha lazima ilete mavuno, lazima ilete mazao, lazima majani ya kondeni yaote. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mathayo 8:8, neno la Mungu nasema, yule akida akajibu akasema,
Mathayo 8:8. Amina. Yule akida akajibu akasema,
Bwana, mimi sistahili
Bwana, mimi sistahili
wewe uingie chini ya dari yangu,
wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu.
lakini sema neno tu
Yaani huyo Bwana Yesu aseme neno tu
na mtumishi wangu atapona.
na mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno tu linaleta uponyaji. Hebu sema neno linanipa uponyaji. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno Uponyaji. Neno la Mungu ni ushindi. Neno la Mungu ni uweza. Neno la Mungu ni mamlaka. Neno la Mungu ni uzima wa milele. Neno la Mungu ndilo linalotutengenezea imani, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? Haleluya! Hilo ndio neno la Mungu. Kwa hiyo kwa mamlaka hizi tatu tutakwenda kuzitumia kupambana na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.